Halikusaidii, halina manufaa yoyote, huko hujulikani kama kibogoyo au ulipata ajali. Ndio maana nasema naomba nirudie katika hili, katika huu muungano, kwa mujibu wa katiba ya muungano, mambo ya muungano wangapi? Mangapi mambo ya muungano jamani? 22. Vijana, mangapi mambo ya muungano? Sasa leo mimi hapa nataka niwape, mnisaidie tuyahesabu kwa pamoja hapa, kila mtu ayasikie, halafu mnaambie kama kweli hapo kuna nchi, hapo kuna serikali. Jambo la kwanza wanasema katiba ya Jamhuri ya Muungano. La ngapi hilo? La pili anasema mamlaka mambo ya nchi za nje. Hilo la ngapi? La tatu ulinzi na usalama. La ngapi? Polisi. La ngapi? Mamlaka juu ya mambo ya yanayohusika na hali ya hatari. La ngapi? Uraia. La ngapi? Uhamiaji. La ngapi? Mikopo. La ngapi? Biashara nchi za nje. La ngapi? Utumishi katika serikali ya muungano. La ngapi? Kodi ya mapato. La ngapi? Kodi ushuru wa bidhaa. La ngapi? Ushuru wa forodha. La ngapi? Hajesha. Bandari. La ngapi? Mambo yanayohusika na usafiri wa anga. La ngapi? Posta. La ngapi? Simu. La ngapi? Hayajesha. Mambo yote yanayohusika na sarafu na fedha. La ngapi? Mabenki. La ngapi? Fedha za kigeni. La ngapi? Na mambo yanayohusika na fedha za kigeni. La ngapi? Hayajesha jamani. Leseni za viwanda. La ngapi? Takwimu. La ngapi? Jamani, hayajesha, mtachoka kuhesabu. Elimu ya juu. La ngapi? Mali asili ya mafuta. La ngapi? Mafuta yasiyochujwa. La ngapi? Mnapotoka mafuta, yaani mle sehemu yanayochimbwa mafuta. La ngapi? Gesi asilia. La ngapi? 28. Haya jesha jamani. Usafiri wa anga. La ngapi? Usafirishaji wa anga. La ngapi? Haya mambo mawili tofauti, usafiri wa anga mbali, usafirishaji wa anga. Mangapi hayo mpaka sasa? 30. Ehe, utafiti. La ngapi? Utabiri wa hali ya hewa. La ngapi? Takwimu. La ngapi? Mahakama ya rufaa. La ngapi? Uandikishaji wa vyama vya siasa. Mangapi jamani? Niwaulize nyie, rais wa muungano si jambo la muungano? La ngapi hilo? Bunge si jambo la muungano? La ngapi hilo? Tume ya uchaguzi ya taifa si jambo la muungano? La ngapi hilo? Tume ya fedha ya pamoja. La ngapi? Na bima pia inafanywa ni ya muungano. La ngapi? Na mahakama ilisema na uhaini pia jambo la muungano. Mangapi? Sasa ndugu zangu, hebu niwaulize, ikiwa wewe una serikali mambo 41 haina mamlaka, hiyo serikali gani? Hilo si debe tupu? Sasa sisi tunasema ujinga huu sasa utakuwa mwisho. Hao hao mliowaroga mkawapa tonge wakafumba midomo, itakuwa Ndio mwisho. Lakini Wazanzibari tunasema chini ya ACT Wazalendo tutadai mamlaka kamili ya nchi hii. Kama mnataka muungano, tuwe na muungano. Kama kudai mambo haya, nchi hii tunapopitisha sheria kule bungeni, sheria za mambo ya muungano zinapitishwa na wenzetu wa Tanganyika peke yao, kwa sababu katiba ya muungano inavyosema kwamba mambo ya muungano sheria zake zitapitishwa kwa wingi wa kura wa wabunge waliomo katika bunge. Sasa niambieni nyinyi watu wa Magharibi B, ikiwa umo kwenye muungano, jambo ni lako, kuna mamlaka ya kulitungia sheria, wewe umo au humo? Umo au humo? Mtakubali ubwege huu? Anayeutetea huu si upunguani tu katika nchi hii. Huyo anayeongoza mambo ya muungano, rais wa muungano anachaguliwa vipi? Kwa wingi wa kura. Zinapigwa kura za Tanzania nzima, wenzetu milioni 30, sisi 500,000. Hata asipopata kura hata moja Zanzibar, huyu anakuwa rais wa muungano. Mnaukubali ujinga huu? Mnaukubali ujinga huu? Sasa yule anayesema kuna viongozi wanataka kuvunja muungano, kwa muungano huu mshauvunja, mshauua. Tulichokuwa hatujafanya ni mazishi, hatujafanya nini? Lakini unazungumzia muungano gani huu? Leo nilitaka hayo muyajue, muyahesabu wenyewe, maana tukisema sisi wanadhani kwamba sisi labda tunazua. Si mmeyasikia? Mmeyahesabu. Hivi mtakubali kuishi mwe na serikali mambo 41 haina mamlaka? Mtakwenda wapi eh? Sasa sisi tunamwambia jina nimemsahau, naambiwa sijui Nchemba sijui nani, lakini ikiwa kudai huku ndio kuvunja muungano, na uvunjike. Lakini kwa ujinga huu hatukukubali. Hatuwezi kwa watu tuliokuwa na nchi yetu tumekubaliana kufanya ushirika, ukatufanyia riba, ukachukua kila kitu, halafu ukategemea tunyamaze kimya. Kuna wengine si wa kusema, wanyamaze kimya. Kama kweli anataka muungano, aanzishe akaunti ya pamoja ya fedha. Katiba yetu inasema, hiyo katiba ya muungano, kwamba fedha zote za kuendesha shughuli za muungano zitatoka kwenye akaunti ya pamoja ya fedha. Haipo, haijaanzishwa. Wewe waziri wa fedha, wewe ndio wa kufungwa, wewe ndio wa kufukuzwa, si wa kuambia watu wanataka kuvunja muungano, maana wewe ushauvunja, umevunja katiba ya nchi hii. Na haya hawafanyi kwa bahati mbaya, haya wanafanya kwa sababu wana watu wanawajua kwamba kwa wao Mungu kawapa akhlaki ya nini? Malizie, vunja jungu, mshipa wa akili umo tumboni. Sasa vunja jungu mnao huko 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 ACT bwana, watu huku na akili zao timamu. Kwa hivyo ndugu zangu, hasa vijana, nawaomba katika hili siku zote muwe makini. Safari yetu hii ni ya kudai mamlaka kamili. Haya mengine haya mengine haya madogo madogo, lakini la kwanza ni nini? La kwanza nini? Naam, dada, nimalizie la pili. Kuna wenzetu hapa Wanapiga kelele, tunatukanwa, hawa watu mikutano wanatukana, tutakwenda kupiga. Mimi nataka niwaulize, mtu anayesimama akakukosoa, anayesimama akaeleza ulipokosa, na mtu aliyeua, aliyebaka, tena wengine wamebaka wake za watu mbele ya waume zao walipokuwa washenzi, walipokuwa majaki. Huyu katukanwa au kajitukanisha. Huyu hakuna tusi la kumtukana likawa ndio sahihi, ndio kiasi chake. Kwa hivyo ndio maana sisi hatuna haja ya kuwatukana, wamejitukanisha wenyewe, kwa sababu hakuna utaranda dunia nzima. Hata ukenda China hawezi kutengeneza matusi ya kumfaa mtu wa namna hii. Wamefanya nini? Huwezi wewe ukajiita muungwana tena Islamu, ukawa kuna watu umeingia, watu wameuliwa, watu wamejeruhiwa, watu wamedhalilishwa, watu wamenajisiwa, na unawajua, unawaona, wengine wamekuja mbele yako wakakueleza, halafu hilo likawa lisikushughulishe, ukawa unapanga mengine yatokee kama hayo au zaidi ya hayo. Wewe, sisi tutapata wapi matusi ya kukutukana? Na yako wapi?
Naam baba.
China wamesema hawezi kutengeneza matusi ya kufaa katika kwa watu hawa.
Naam. Salam, hali yako baba? Kwema.
Tumeelewana jamani? Kwa hivyo sisi tutaendelea na kazi yetu kwa sababu ndiyo wajibu wa chama chetu.
Hatujambo, ni uko wapi bwana wewe? Uko hospitali unaelekea Mwera?
Leo mtu kama huyu mfano, kuna watu punguani, lakini wamepewa madaraka makubwa.
Ah, mimi niko mkutanoni Magogoni. Niko Magogoni mimi sawa. Kidato.
Anataka tufurahi eti kwa bajeti, eti kwa maendeleo yaliyokuwepo.
Inshallah tutaonana baadaye inshallah.
Mwambie mtu asojua. Sisi tunajua. Kwanza nchi hii imetoka kwenye kujitegemea. Nchi hii ya Zanzibar imetoka kwenye kujitegemea. Tujiulize leo, kwa nini tuna haha tunakopa? Na nchi hii imetokea huko. Zanzibar iliuza mapipa 3,200 ya mafuta ya karafuu mwaka 71, ikapata milioni 16, ndio iliyojenga nyumba zile 403 Kilimani. Tumefahamiana? Iliuza karafuu tani 61,200, kwa pesa za leo ni milioni moja, trilioni 1 milioni 300. Michenzani ile nyumba 1,300. Karume alitaka kujenga nyumba 7,000 kwa shilingi bilioni 400. Nchi hii ilikuwa ikijiendesha. Nchi hii ilikuwa ikijitegemea kwa kila kitu. Sisi ndio tukiisaidia Tanzania bara. Huo ndio ukweli. Tunasema hilo. Ipo mifano ya wenzetu, ndugu zangu. Mauritius hapo wadogo kidogo kuliko sisi. Mauritius ni ndogo kidogo kuliko sisi. Mauritius imeanza juzi juzi, wamepitisha bajeti yao ya bilioni 237 kwa pesa zao ambazo ni sawa na trilioni 13 ya pesa zetu. Trilioni ngapi? 13 ya pesa zetu. Sisi trilioni 5, trilioni 1.5 ndio tunachuma wenyewe, 3.5 tunakwenda kukopa. Unataka mtu na akili zake na nadhari zake apige vigelegele?
Inatuuma sisi kwa sababu tunao uwezo sisi wa kuwashinda hao wengine. Wao bilioni hizo 200, trilioni 14, 13, trilioni 13, trilioni 11.6 ni pesa zao wenyewe. Wanakwenda kukopa trilioni 1 na bilioni 600 tu kuongezea palipopungua. Sisi tunakwenda kukopa trilioni 3.5, asilimia 35 tu ndio pesa zako. Halafu unataka kweli mtu na akili yake afurahi kwa jambo hilo, apige vigelegele kwa jambo hilo? Sisi tunasema ACT Wazalendo tuna uwezo wa kufika waliko wenzetu na tukapita. Ndio linalotuuma kwamba nchi hii ina uwezo wa kufika waliko wenzetu na tukapita, lakini leo kwa sababu ya uongozi mbaya, hawa wenzetu waliofika huku hawana miujiza. Miujiza yao ni uongozi bora wenye uadilifu, wenye maono ya kujenga nchi yao. Na hizo unazokusanya trilioni 1.5, bilioni 900 unalipa mshahara. Nchi gani, serikali gani unaweza kuiendesha kwa bilioni 600? Na bilioni 600 hizo, bilioni 300 ushazitenga kulipa mikopo. Bilioni 300 umesikia, hata manispaa huwezi kuendesha kwa bilioni 300. Haya ndiyo yanayotuuma na haya sisi ndio tunaosema suala la kuondoka CCM, suala la kuondoka Chama cha Mapinduzi si la kwamba iwe au isiwe, ni lazima waondoke. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatufikisha huko, tutayaondoa haya, tutajenga uchumi wa nchi yetu, tutaondoa na dhuluma zilizojaa na zilizokubuku katika.